Kwenye mapenzi hakuna kitu kizuri kama kudeti na mtu ambaye unampenda sana afu na yeye anakupenda vile vile. Basi ungana na mimi katika picha hili hapa mwanangu, ili upate kuona utamu wa mapenzi. Picha inaanza na huyu mchizi hapa, ni mtaalamu sana wa kucheza tennis. Basi huyu mchizi anapendwa na watoto wazuri hapa shuleni kinoma, lakini shida ya huyu mchizi, yeye hawezi kabisa kutongoza mwanamke, anaibu kishenzi. Sasa baada ya kumaliza kucheza tennis, kwa sababu anajua sana afu ni handsome kinoma, mademu anamshobokia kishenzi, kila mtu anataka kupiga naye picha. Ikiwa kuna mwanadada mwingine huyu hapa anaitwa Lulu. Lulu ni msichana fulani ambaye anaibu kinoma. Basi anakuwa anatumia darubini ili kutazama mchezo kila ambapo akijua Cheni anacheza. Sasa Lulu amekuwa akijidharau sana kwamba hawezi akawa karibu kabisa na Cheni, ila anampenda kinoma, kila anapomuona anatetemeka kishenzi. Na maisha ya Lulu hapa shuleni, yeye amekuwa ni mtu wa kujificha sana, kwani hawezi kuambia watu kwamba anampenda mwanaume ambaye ni maarufu sana pale shuleni. Anahisi kila mtu atamcheka kwa sababu hajulikani kwa chochote pale shuleni. Lakini kutokana na upendo ambao anao mkubwa kwa Cheni, basi anachokifanya anatengeneza akaunti ya Facebook ili aweze kuwa anaelezea upendo wake katika mitandao ya kijamii. Basi anakuwa anaandika story ambazo zinavutia kinoma na zinapendwa na watu wengi mtandaoni. Hapa watu hawajui kama anaandika story ya kweli kumhusu yeye, lakini pia yeye hafahamiki hapa shuleni kama ndiyo mwenye akaunti ile. Basi ndiyo furaha yake kuwa anaandika zile story katika mtandao. Sasa leo Lulu akiwa katika matembezi yake anahitaji kwenda kusafisha eneo la darasa moja hivi. Wakati anafika mlangoni, anasikia sauti ya mtu ambaye akiwa anaongea, anakuja kuchungulia hivi, anamkuta ni Cheni. Cheni yuko na rafiki yake. Sasa Cheni anaelezea udhaifu wake kwa wanawake tofauti na jinsi alivyo. Lulu alishangaa sana kusikia Cheni anaogopa wanawake, na ikiwa yeye ni mwanaume maarufu sana na anayependwa sana na wanawake. Basi hii ilikuwa ni siri ambayo Cheni anamuelezea rafiki yake hapa, na ikiwa Lulu anaendelea kushangaa kinoma. Wakati anaendelea kushangaa, akajikuta ameangusha mlango wa lile darasa, na hawa jamaa wakamuona akiwa ameshika simu, wakajua kwamba huyu Lulu alikuwa na warekodi. Sasa Lulu alijitahidi sana kujitetea kwamba yeye hajawasikia chochote akiwa anaongea na wala hajawarekodi kabisa, imetokea bahati mbaya tu na wala hakuwa na nia kusikiliza chochote. Sasa mchizi Cheni akasema kwamba okay, nimekuamini hujasikia chochote, lakini ukimwambia mtu yoyote kuhusiana na mimi nitakumaliza. Basi Lulu aliamka pale akiwa anatetemeka kishenzi, kwani amemuona mwanaume ambaye anampenda sana, lakini mwanaume huyo ni kwamba alikuwa anamfokea kinoma. Basi Lulu aliondoka pale akiwa hajisikii vizuri kabisa. Sasa wakati Lulu aliondoka, alisahau simu yake pale chini kwa sababu ya kutetemeka tu. Cheni aliiokota na Cheni akafanikiwa kufungua akaunti ambayo Lulu amekuwa akimposti na akiposti staili yake Cheni. Basi Cheni akaja kugundua kwamba Lulu ni mwanamke ambaye anamwandika kwenye mitandao kwamba anampenda kinoma, lakini alikuwa anafanya siri tu, hakuna mtu yoyote anayefahamu pale chuoni. Sasa wakati Lulu yuko huku darasani anaendelea kufikiria tukio lililotokea pale na Cheni. Cheni anakuja kumkuta darasani pale. Lulu hakumbuki kabisa kama alidondosha simu. Sasa hapa kila mmoja ana siri ambayo inamhusu mwenzie, kwamba Lulu anafahamu siri ya Cheni jinsi alivyo kwa wanawake, lakini pia Cheni anafahamu Lulu jinsi alivyo kwake, kwamba yeye ndiye anaandika vitu vingi sana kuhusiana na yeye huko mitandaoni. Sasa hapa Cheni alivyoingia darasa lile pale akamuuliza simu yako iko wapi? Lulu ndio kuja kushtuka kwamba simu yake hayuko nayo mkononi. Basi Lulu alitetemeka kishenzi yani. Na Cheni akamuonyesha simu yake akamwambia, nimejua kila kitu ambacho wewe unakiandika mtandaoni. Lulu baada ya kuona vile alichanganyikiwa kinoma yani, hajui atafanya nini na hii ni aibu sana kwake. Sasa Lulu akamuomba mchizi kwamba tayari umeshajua kila kitu ambacho kinanihusu, niambie nifanye chochote nitafanya tu ili usiwaambie watu. Basi na mchizi akamwambia, kwa kuwa na wewe unajua siri yangu na mimi najua siri yako, sasa kwa hivyo unachotakiwa na wewe ni kutunza siri yangu na mimi nitatunza vile vile siri yako. Basi na hayo yakawa makubaliano yao, ila Lulu akasema kama utamwambia mtu yoyote kuhusiana na hiki kitu basi utanichukia maisha yako yote. Lulu anajaribu kumtisha Cheni, lakini Cheni hakuwa na wazo wala nini, akaamua kuamsha zake. Sasa matukio haya yote yakamfanya Lulu awe anatambulika na Cheni. Cheni anapomuona anamwangalia na Lulu anamwangalia Cheni. Sasa hii inamfanya Lulu awe na furaha kinoma. Lakini siku moja katika kutembea hivi anakutana na demo moja ameshika t-shirt imeandikwa Cheni. Maana yake hii ni t-shirt ambayo ni ya Cheni iliyoibiwa muda mrefu sana. Lulu akabaki anawaza kwamba kuna mdada mwingine hapa anataka kumuibia Cheni wake. Sasa Lulu alichokifanya akaanza kuwa anazunguka ili kutafuta t-shirt ya Cheni. Wakati anaingia huko store anakutana na Cheni yuko ndani mule. Sasa anashangaa kuona Cheni yuko mule ndani, ameingiaje mule? Basi kujaribu kumhoji, Cheni akamwambia yuko pale kwa sababu mtunza store ni mjomba wake, na huyu mtunza store anaitwa Kim. Kim ni mmoja kati ya walimu wa pale shuleni. Basi Lulu alimpa taarifa kwamba ameona t-shirt yake na mdada mwingine, lakini Cheni akawa hajali kabisa, na Lulu akaanza kumfokea kumwambia kwamba unatakiwa ujali vitu vyako, kuna siku atakuibia mpaka nguo za ndani, alafu ni kitu cha ajabu sana. Basi Cheni hakumjali kabisa Lulu, akamwambia hata mtu akiiba t-shirt yangu au vitu vingine vyovyote sio mwisho wa dunia yangu, kwa hiyo naomba uniache, nilikwambia mwanzoni, fuata mambo yako wala usinifuatilie mimi. Basi Lulu aliondoka pale akiwa na aibu kinoma, moyo wake umeumizwa. Lulu hapa anarudi nyumbani na anaanza kuandika tena stori ya yote aliyomtokea na jinsi ambavyo anakuwa na wivu sana mchizi akiwa anashobokiwa na mademu kibao. Na hapa leo akiwa shuleni anakuja Mr. Kim, anataka mtu wa kumwandikia story, lakini anashangaa moja kwa moja amekuja kwa Lulu. Lulu anaambiwa kwamba Cheni ndiye aliyemwambia kwamba anaweza kuandika story nzuri na yenye kuvutia, basi amemchagua yeye ili aweze kumwandikia story. Sasa hii ilimshtua sana Lulu, akakimbia ili aweze kwenda kumtafuta Cheni.
Na kwa nini amefanya vile kumwambia Mr. Kim. Wakati anaingia kwenye darasa hili anakutana na mdada ambaye ndiye aliiba tisheti ya Cheni. Basi anaanza kumuhoji na yule mdada akamwambia, "Ona niuliza kama nani? Wewe ni demu wake?" Lakini Lulu hakuweza kujibu chochote, alikosa majibu na yule dada akaamua kwa mshe zake. Lulu akawa anamfuatilia nyuma yule dada, anamuuliza kwa nini ana ile t-shirt, kama ana uhusiano na yeye basi amwambie. Wakati anashuka kwenye ngazi hizi hapa, Lulu akataka kuanguka na aliyekuja kumuwahi ni Cheni. Basi baada ya hapo yule dada akamletea Cheni t-shirt yake, akamwambia haikuwa na maana sana mimi kuiba ile t-shirt, ni kwamba tu nakupenda pia. Huyu mchizi anapendwa pia na huyu demu aliyemuibia t-shirt. Basi hawa wote wakajikuta kumbe wote wanampenda mwanaume mmoja. Basi walicheka kweli yani na walifurahi na kutambulishana kila mmoja anaitwa nani. Sasa baada ya yote Lulu akashangazwa sana na Cheni. Baada ya Cheni kumuomba kwamba wakati wa kutoka shule watembee wote pamoja, Lulu alifurahi kinoma. Hii ni siku yake ambayo imekuwa ni ya furaha sana na ya tofauti sana katika maisha yake. Sasa Lulu amepata chance ya kumuuliza Cheni ni kwa nini anajificha sana kuonyesha ukweli, lakini Cheni alijibu kwamba dunia inahitaji watu ambao ni perfect sana na mimi sio perfect, nitaacha kupendwa na watu kabisa ikiwa kila mtu ananipenda bila kujua mimi ukweli wangu ni nani. Nahofia kupoteza mashabiki wengi. Sasa baada ya mazungumzo haya, Cheni alimuomba Lulu wawe marafiki, lakini katika urafiki wao huo ni urafiki wa wao tu, isifahamike kabisa shuleni pale. Kama wao ni marafiki, pengine inaweza kampotezea mashabiki wengi. Basi Lulu alikubali, hakuwa na sababu yoyote ya kukataa. Na hapa shuleni basi Lulu anakuwa anaumia sana, hawezi kuwa karibu na Cheni kwa sababu tu ya siri yao. Baada ya Cheni kutambua kwamba Lulu anaona aibu na anajisikia vibaya, alimfuata na kumwambia kwamba anaweza akaja kuwa anamuona kwao, yaani Lulu aende kumtembelea Cheni. Na hapa Lulu basi ndio anaanza kuwaza mawazo mbali sana kwamba Cheni tayari ni mwanaume wake na ambaye wanapendana sana, wako kwenye garden hapa. Sasa leo ni siku ambayo wanafunzi wote wanatakiwa kupanda maua katika garden zao walizopewa shuleni, lakini Lulu alichelewa kumaliza kwa sababu alikuwa anamuwaza sana Cheni. Sasa mwalimu akampa adhabu ya kwamba haende nyumbani bila kumaliza ile garden. Watu wote walimuacha hapa na alijisikia vibaya kwa sababu hana rafiki yoyote ambaye anaweza akaja kumsaidia. Mara ghafla alikuja dogo mmoja hivi akaja kumsaidia ili kumaliza ile pale. Basi Lulu alifurahi kinoma baada ya udogo kuja kumsaidia na wakamaliza haraka. Na hapa ni siku ambayo anamalizia kuandika story ya Mr. Kim, ikiwa alimpa nafasi ya kufanya kazi katika chumba ambacho mara nyingi Cheni yumo humo ndani. Lulu alivyogeuka na kumuona Cheni, basi alijisikia raha sana. Lulu akasikia Mr. Kim akimwambia Cheni kwamba anatakiwa ashiriki mashindano ya tennis ambayo yanatokea hapa shuleni hivi karibuni na kumpatia fomu ili aanze kuijaza. Baada ya taarifa hii, mchizi Cheni alimuona Lulu akiwa anafurahi kweli yani kusikia ile taarifa. Basi mchizi akawa anafanya mazoezi hapa na Lulu anapokuwa akimuona anafurahi kweli katika moyo wake. Na Lulu pia alichagua kuingia kwenye table tennis, japo hakuna ambaye alimwamini. Siku ya kwanza hii alishinda kwa sababu alikuwa anajua anapambania kombe la familia, na ushindi wa leo ulimpa tiketi ya kuingia kwenye mashindano makubwa kabisa ya shule. Na hapa wakati amekuja kuangalia tennis ya kiume, anakuja kukuta Cheni hayupo. Hii inamuumiza sana. Basi alienda kumfuata Cheni na kumuuliza ni kwa nini hajacheza. Cheni alichokuja kumwambia ni kwamba yeye anatamani timu yake ishinde bila yeye. Yeye hapendi sana kucheza, anajisikia vibaya na anaona aibu sana vile wanawake ambavyo wanakuwa wanamfuata, na hiki kinampelekea wanatimu wenzie waone wivu na wasimpe ushirikiano mpaka inafikia hatua wanafungwa. Sasa maamuzi ya Cheni yalimuumiza sana Lulu. Mpaka leo alikuwa na mechi ambayo inatakiwa acheze na ambayo itamruhusu kuingia katika fainali, lakini akili yake haiko pale kabisa, anafungwa kishenzi, hana hata nguvu ya kucheza. Baada ya muda anakuja kutokea Cheni. Alivyomuona alismile tu. Baada ya kumuona Cheni, basi alicheza kwa nguvu zote na kushinda ile mechi. Basi baada ya mechi alifurahi sana mpaka alifikia hatua Cheni alimwambia ukweli kwamba yeye anampenda. Ili mfanya sana Lulu aone aibu na akafurahi tu moyoni, hakuweza kuonyesha, ila moyo wake ulifurahi kinoma. Na makubaliano yao bado ni yale yale kwamba kila mmoja atatunza siri na asionyeshe kabisa kama ana mahusiano pale chuoni na Cheni. Lakini maisha ya Lulu yalibadilika sana baada ya kuwa anaonyesha maisha ya furaha sana pale chuoni, tofauti na mwanzoni kabisa. Lakini Lulu alikuwa bado anapata maumivu sana akimuona mchizi akiwa na mademu wengi, lakini haongei lolote kwa sababu alishakatazwa. Sasa maisha ya Lulu yamebadilika baada ya kuona kuna mtu naye anaweza akampenda akaa kama watu wengine. Basi alifika mpaka kwake na hapa aliendelea kuandika stori zake katika mtandao wa kijamii. Sasa yule jamaa aliyemsaidia kupanda maua wakati ule kwenye garden akaja kumuita Lulu na akamwambia kwamba yeye ndiyo mtu pekee ambaye huwa na comment katika ule mtandao wake wa kijamii, na anachokijua na yeye anampenda sana Lulu, lakini ameshajua kwamba Lulu anampenda Cheni, kwa hivyo basi hawezi kumbadilisha Lulu, na kwa sababu anampenda sana anamtakia mema tu na ajitahidi sana kuweza kuwa na Cheni kwa sababu ndio furaha yake. Wakati Lulu anaendelea kuzungumza na huyu mchizi, mchizi akiwa na confess kabisa kwamba anampenda Cheni, anawaona wakiwa wanazungumza. Basi Cheni anagundua kwamba hawa wapo karibu kumbe. Cheni anakuja kumuuliza ni nini kimetokea mpaka mmekuwa karibu na Kai. Mchizi ule anaitwa Kai. Basi Lulu akaelezea kwamba wale ni marafiki tu, wameamua kuwa marafiki kwa sababu Kai ameshajua siri yake kama yeye ndiye huwaga na mposti sana Cheni mitandaoni. Basi alivyojitetea vile na mchizi akakubali, basi wakaendelea.
Lakini siku inayofuata tena Kai alimwita Lulu wakutane ili waweze kutembea tembea. Sasa Lulu alichokifanya alimchukua Cheni ili atoke naye kwenda kwa Kai na aweze kumtambulisha, lakini alipofika pale Kai ni kama alinuna hivi, hakupendezwa kuona na Cheni amekuja. Basi akawa amemind akasema kama mimi tunakuwa marafiki basi simuingize huyu katika urafiki wetu. Na huku Cheni akajikuta amemind na kukaa naye hapa Lulu na kumwambia yule umesema ni rafiki yako, lakini hujamwambia mahusiano yetu ni nini unaficha? Basi Lulu akamwambia mimi siwezi nikamwambia kwa sababu na wewe ulishanikataza nisiseme kabisa kwa watu, hata yule ni mtu ambaye tuko naye hapa chuoni, kwa hivyo siwezi nikasema. Lakini mchizi Cheni hakuweza kabisa kumuelewa Lulu, alijua anamficha zaidi, lakini kumbe yeye ndiye aliyehitaji. Mchizi ana mind sana na anaamua kumwambia Lulu waachane. Basi Lulu kinyonge anakubali na mchizi anaamua kumwacha na anaondoka. Lulu alibaki analia kinoma pale kwa kuwa amempoteza Cheni, asi alilia sana, alijawa na maumivu makali kinoma. Basi Lulu anaendelea na ratiba zake kama kawaida za pale darasani, lakini alichaguliwaga kuwa kiongozi wa kuandaa sherehe fulani ambazo ni za mwisho wa mwaka katika shule hapa. Sasa katika kufanya kazi zake za kuandaa mazingira ya sherehe, huku yuko peke yake kwa sababu yeye ndiye kiongozi, anaamua kufanya yeye mwenyewe. Lakini Kai anakuja kutokea, anamwambia najua una deti na Cheni na najua unampenda sana Cheni, niko hapa kukusii usiachane na Cheni kwa sababu ya matukio yoyote ambayo naweza nikaa nimesababisha mimi. Sasa wakati anaendelea kuzungumza, Cheni anakuja kutokea mlangoni, anawasikia wakiwa wanazungumza, na hapa anagundua Lulu anampenda sana, anampenda sana kweli Cheni. Basi Cheni alijisikia vibaya sana baada ya kujua kwamba alichokifanya haikuwa fair. Basi siku yenyewe ya sherehe, kila mmoja alimfurahia sana mapambo aliyoyafanya Lulu, kila mmoja alipenda alichokifanya, maandalizi yote yaliyofanyika, alimsifu na watu walianza kuwa wanamsifu sana Lulu. Basi hii ni furaha sana, na sifa zote hizi alizisikia Cheni kwamba huyu ni mwanamke ambaye anapenda sana watu na ni mwenye heshima sana, na juhudi zake zimeanza kuonekana katika shule hii hapa. Wakati sherehe inaendelea, kuna watu wanakuja kumpa taarifa kwamba Lulu kuna kitu hajakikamilisha kule juu ya ghorofa, kuna mazingira bado hayako sawa, akimbie mapema kwenda kuyaangalia. Basi Lulu kwa kuwa ndio kiongozi alikimbia kwenda kuangalia faster, kuja anamkuta Cheni ndiye anayemsubiri pale. Basi Cheni alimuomba msamaha, alimuomba samahani sana, na kwamba hakuwa anajua kama anampenda sana vile, amsamehe kwa kuwa ni mjinga, na yeye atampenda na ataonyesha watu kwamba yeye ndiye pekee. Sasa hapo baada ya kufurahi sana, baruti zikapigwa, walifurahi kishenzi. Basi Lulu anajawa na furaha sana na kuamini kwamba tayari huyu atakuja kuwa mume wake tu, na kila mtu alimfurahia Lulu mafanikio yake ya kuwa na mwanaume wake pale, na wakaanza kuwa wanatembea pamoja. Sasa hawajifichi, na haya ndiyo maisha ambayo Lulu alikuwa anayatamani sana. Na picha yetu inaisha hawa jamaa wakiwa tayari wamehalalisha uhusiano wao, hawamuogopi mtu yoyote tena. Kama umeipenda usisahau kusubscribe ili uwe supporter mkubwa wa chaneli yangu, kwani siwezi nikasogea bila nyie wanangu.